Wewe unatuwezesha, bali kwa kuwa tunajua haki yako ni lazima isimame. Ndio maana tuko katika nyumba hii, ndio maana tunatamani kuona majaji wanafanya maamuzi yaliyo ya haki, kwa kuwa Mungu, hapa ni mahali pa kutolea haki, na Watanzania tunakimbilia mahali hapa ili Bwana wa majeshi tuone haki inatendeka. Watumishi wako wanaapa viapo kwamba watasimamia haki, watasimamia kweli. Ndio maana wanaapa kwa kutumia dini zao, imani zao. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako asubuhi ya leo. Ninajua hata wewe ulisimama mbele ya Pilato ukahojiwa maswali, na wewe Bwana ukasema kweli ni lazima isimame, ukainena kweli. Tumishi wako amekuwa akinena kweli mahali hapa, na ninajua wewe upo. Umesema wapo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo. Ndio maana tunaanza na kukuita wewe ili uwepo mahali hapa kuhakikisha kwamba kweli inanenwa mahali hapa na haki yako inasimama. Nakabidhi mahakama yote hii mikononi mwako, kuanzia majaji ambao wanaisimamia na kuangalia haki inatendeka, pamoja na mawakili wetu ambao kazi yao kubwa ni kutoa uwakili mzuri, kuhakikisha Bwana anaongewa mahali hapa si uongo, bali ni haki inayopaswa kunenwa, ni kweli yote inayopaswa kunenwa. Baba, nakabidhi kila mmoja mikononi mwako. Tuko hapa kama mashahidi kujua ni kitu gani kinachotamkwa mahali hapa. Ninakusihi Bwana ukatawale siku hii ya leo, ukawape watu wako hekima, ukawape maarifa, ukawape ujuzi, ukawape ufunuo, ukawape roho ya hofu, wajue Mungu kuna kutoa hesabu kwa kila neno linalotamkwa na mwanadamu, kuna kutoa hesabu yake. Biblia inasema siku ile tutatoa hesabu ya yote tuliyoyatamka na kuyatenda chini ya jua, tuwe tunajua au hatujui. Iko siku kuu ambayo kila mwanadamu atatoa hesabu ya yale aliyoyafanya. Ninaomba Bwana uwakumbushe watumishi wako kuisimamia haki, kuisimamia kweli, kunena kweli, wasipindishe, wasiongee uongo, maanake uongo ni dhambi, kuapa kwa uongo ni dhambi. E Mungu, uwe pamoja nasi Bwana. Bariki kila mmoja, sema na mioyo ya watu wako, tawala kikao hiki, ni kizuri, maana hizi mamlaka umeziweka wewe, nasi umetutisha chini ya mkono wako Bwana. Tunaenda kunyamaza kimya, tukiomba Bwana wewe pekee ukasimame, ukawasaidia watumishi wako hawa kusimamia kweli, kusimamia haki kwa jina la Yesu. Na mtumishi wako Tundu atakaposimama, mpe hekima ya kutoa ushahidi, ya kujitetea ilivyo haki, ilivyo kweli, ilivyo halali. Na mashahidi watakaposimama, Yesu, wape kuinena kweli yote, maana Biblia inasema kweli itatuweka huru. E Mungu, kweli natoka kwako. Ninakushukuru kwa kuwa utaenda kutawala mahali hapa, nami naachilia mkutano huu wote huu mikononi mwako. Amani yako ikatawale, upendo ukatawale, hekima na maarifa vikatawale, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru, amen.